Kutoka TPHPA, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Wamefanya kazi kubwa sana na nzuri ambayo wameweza kudhibiti hekari 1983 na wameweza kuokoa tani 2030.6 za mahindi ambazo zingeweza kuteketezwa na panya. Lakini si hivyo tu, wameweza kuokoa pia tani 15,864 za mihogo ambazo hizi kama wasingeweka dawa ya panya, sumu ya panya, panya wangeweza kula mihogo yote hii na kuingiza hasara kubwa kwa wakulima wetu ambazo zingeweza kushambuliwa na panya. Nimshukuru sana kwa niaba ya TPHPA Salome Maguru pamoja na Lina Didas ambao ndio walikuwa maafisa walioendesha operation Tokomeza Panya. Ulikuwa ni msako wa panya, msitu kwa msitu, pori kwa pori, shina kwa shina. Nami nilikuwa nafuatilia kwa umakini sana. Niwapongeze sana wakulima wote ambao wamejitokeza na wametoa ushirikiano. Nimpongeze Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Kisarawe Madam Beatrice Dominic kwa kupitia wasaidizi wake ndugu yangu Biseko Bobero, wamefanya kazi kubwa sana sana. Nimeendelea kumtendea haki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tutekeleze na kutatua changamoto za wananchi, na wale wananchi ambao hamkujitokeza kabisa pia nawapongeza, ni uamuzi mzuri. Mtaona umuhimu wa kutojitokeza wakati wa kulima, kupanda na kuvuna, kwa sababu sisi serikali imeelekeza, wataalamu wamekuja, wametoa utaratibu mzuri sana wa kuteketeza panya. Wengine mkawa bize, wengine kwa kweli mliacha shughuli zenu na kushughulika na hawa. Wote nawapongeza, kila mtu amefanya jambo ambalo lilifaa kufanya kwa upande wake. Sisi kama serikali tumetimiza wajibu wetu 100%. Wataalamu walikuwa wanaingia saa 1 asubuhi, wanaondoka saa 4, saa 3 usiku. Niwapongeze sana, nipongeze sana SUA, Madam Glory, Profesa Ndunguru kwa kazi kubwa na mlioifanya. Mimi niwaombe sana maafisa wetu, mrudi tena Kisarawe muda wowote, mjisikie mko nyumbani. Na mmeona muda mchache mmetakata vizuri sana sana zaidi kama vile mlikuwa honeymoon. Ukija Kisarawe lazima upendeze, mambo ni mazito. Huku tunakula vitu vya asili. Ndio maana hata mimi nimeamua kukaa huku, nimehamia huku Kisarawe. Mambo ni mazuri sana. Karibuni sana Kisarawe. Mungu awabariki. Nishukuru sana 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 TPHPA kwa kazi kubwa sana na nzuri sana kwa kuitikia na kutekeleza, kupokea na kutii na kutekeleza maelekezo ya serikali.
Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania kupitia Kituo cha Taifa cha Udhibiti wa Baa la Panya tuliweza kufika katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe baada ya kupokea barua kwamba wana tatizo la mlipuko wa panya, ambapo tumeweza kutembelea jumla ya kata 9 na katika kata hizo 9 tumeweza kuokoa eneo la jumla ya eka 1983. Hizo ni sawa na tani 2030.6 za zao la mahindi ambazo zingeweza kuliwa na panya na zaidi ya tani 15,000 za zao la mhogo ambazo zimeweza kuokolewa. Napenda kutoa wito kwa wakulima wanaposikia zoezi la udhibiti wa baa la panya waweze kuwa wanajitokeza kwa wingi, kwani kiuatilifu hiki kinatolewa bure na serikali, isipokuwa wao wanatakiwa walete chambo ambacho watachanganyiwa na sumu kwa ajili ya kwenda kutega katika mashamba yao. Hiyo itaturahisishia kuweza kudhibiti kwa wingi na kujihakikishia usalama wa chakula na kuokoa mazao ambayo yangeweza kuteketezwa na baa la panya.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania kwa kuweza kuitikia wito wetu wa halmashauri ambao ulitolewa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Petro Magoti alipokuwa anafanya ziara za kutembelea kata kwa kata. Kulijitokeza tatizo la panya kwenye mashamba ya wakulima. Kwa hiyo tulivyowasiliana na mamlaka, wameweza kufika kwa wakati na tumetembelea kata zetu 9 za halmashauri ya wilaya ya Kisarawe ambapo tumeweza kuwahudumia wakulima waliojitokeza.
Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ambaye kwa kweli amelisimamia hili jambo kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kuhakikisha kwamba wataalamu wamefika. Niendelee tu kutoa wito wangu kwa wakulima ambao wamepata hii elimu ya namna ya kudhibiti panya waharibifu mashambani, waweze kuzingatia hiyo elimu na pia waweze kutega hawa panya ili kuhakikisha kwamba tunapambana na mapanya waharibifu wa mazao mashambani.
Tunaishukuru Mamlaka ya Viuatilifu na Mimea Tanzania pamoja na halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe ikiwemo mkuu wa wilaya kwa kutuletea dawa za panya, kiasi kwamba sasa tunafarijika na kupata hizi dawa, kwani panya ni kero sana katika mazao yetu shambani, ikiwemo miogo mpaka sasa hivi haijakomaa, lakini wanasumbua, na tunatarajia kupanda mahindi, maana yake sasa wangetusumbua zaidi. Lakini tunaishukuru sana serikali yetu ya Tanzania. Mama Samia oye!